Je, ni kweli Naomi kachukia kupitia kitendo cha Jojo kumhoji maswali kuhusu mpenzi wake Ramso? Perfect. Kwenye next episode yafuatayo yanaweza kutokea. Awali ya yote, naomba nichukue usikivu wako na muda kidogo nikurudishe nyuma, halafu then tuta move on. Mara ya mwisho Naomi alikutana na jini mwenzake, then wakapeana update juu ya ujio mpya wa shetani kupitia umbile la binadamu, na ili shetani huyo afanikiwe kukichukua kitabu analazimika kukusanya nguvu za majini 30 kwa kuwaua apate nguvu, si ndio eh? Well, sasa turudi kwenye hoja ya Jojo na Naomi. Kumbuka kabla ya Naomi kutaka kukutana na Ramso, Jojo aliingiliwa na nafsi ya shetani. Yaani maana yake ni kwamba Naomi alipanga na Ramso waweze kuonana, si ndio eh? Sasa baada ya mazungumzo hayo wakaingia ndani, ndipo Naomi alipokuwa amemuona Ramso pale nje akapata wivu na kufika sebuleni kuanza kuyazungumza baadhi ya maneno ambayo yaliashiria kumtamani Ramso, si ndio? Na shetani akatumia njia hiyo hiyo kuweza kumshawishi Jojo aanze kumtamani Ramso. Sasa tukija kwenye hoja ya nyuma kwamba lengo la shetani ni kutafuta majini 30 kisha kuwaua na kupata nguvu za kuja kuchukua kitabu, anahitaji aingie ndani ya mwili wa binadamu, si ndio eh? Je, ataingia kwa nani? Na kwa nini Naomi hajaongea chochote au chochote na Jojo na kaamua kuondoka kuingia ndani? Usijali, upo mahali salama. Sasa ipo hivi, mmiliki wa kitabu ni Naomi, na mara kadhaa jini lilimuingia Jojo na Naomi akawa msaada. Hivyo kwa kifupi, hii familia hakuna mwanya wa shetani ambao anaweza kuutumia kuigusa kwa sasa. Hivyo mpango uliopo ni kwamba shetani anaweza kumtumia Jojo ili amshawishi Ramso awe na mahusiano naye, ili shetani apate njia ya kumuingia Naomi, akijua kabisa udhaifu wa Naomi ni mapenzi. Kwa hiyo kupitia Ramso anaweza akatekeleza, kwa sababu Ramso kama atamwambia Naomi, naomba nisome kitabu, yaani kuna namna tu ambavyo shetani anapanga ili Ramso aweze kuvaliwa na roho yake kama shetani. Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema sana kuhusu Jojo na Ramso pamoja na Naomi. Then tukimalizia hoja ya Naomi kuelekea ndani, yawezekana Naomi hajamjibu kitu amini Jojo, maana ameshajua kwamba mpango wa shetani ni kuingia ndani ya mwili wa binadamu, hivyo mchoro mzima ameanza kuujua. So Naomi atakuwa ameelekea ndani kufanya maombi ya kuzuia shetani kuiteka akili ya Jojo na nafsi ya Jojo, hatimaye kuwe salama. Perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza, and prediction review ya pili. Hivi karibuni kwenye next episode Chacha kinaenda kumramba. Nasema hivyo kwa sababu huyu kijana pamoja na mwenzake wanalijua balaa la Naomi. Walitaka kumfanyia kitendo kibaya chumbani, na walipoona mambo mazito wakampigia simu mkuu wao akawaahidi kuwa akirudi watarejeshewa usalama wao wa taifa, kisha wake zao watalindwa salama usiku. Then mara ya mwisho sasa huyu Chacha amekutana na Naomi na kumpa kitisho kizito. Hapa kuna mambo matatu ambayo kwenye next episode lazima yanaweza kutokea. Jambo la kwanza, Chacha atakuwa ameyakanyaga makaa ya mawe kwa kuchokoza nyuki walioondoshewa makazi yao, kwa sababu kitendo cha kumrudishia usalama wa taifa huyo raia ni dalili tosha kwamba Naomi anaweza kuwa hatarini kupambana na shetani. Maana yake kama Chacha atakuwa na uwezo wa kumdhibiti Naomi, shetani lazima atatumia njia hiyo kukipata kitabu. Sijui kama umenielewa hapo eh? Yes. Kama sio hivyo, cha mtema kuni Chacha atakipata. Wenzake walishika fedha, mwishowe wakaona kinyesi. Sasa sijajua huyu atafanywa mbaya mbovu ya namna gani. Then jambo la pili, kama Naomi aliingia ndani kwa sababu ya hisia za kujua kipi kimewakumba wale vijana ambao wanaingiliwa usiku, watoto wa kike, yes, wanawaingilia watoto wa kike usiku, wamerudishiwa usalama wao wa taifa, basi anaweza kuwa ameenda kupanga mbinu za kumpa kimbora Chacha. Yani kitendo cha Naomi kuweza kuingia ndani na kumwacha Jojo peke yake, tafsiri yake ni kwamba anaenda ndani kuweza kufanya maombi kwa ajili ya kupingana na kile ambacho Chacha amekifanya. Then jambo la tatu, kama Naomi akamdhibiti Chacha na mbwembe zake zote zikaisha, basi ujue kabisa Chacha na wenzake watakuwa makuhani wa kueneza injili hapo baadaye, uchawi wataogopa kama ukoma. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy FM, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Shetani series. Also nitakufahamisha kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda. Cha msingi zingatia kuifuatilia series hii kwenye account ya Comedy Plus mjini YouTube ili uweze kunielewa nini kinafanyika kwenye prediction ya review yetu kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo unaweza kuona ngedere wanapika supu ya kuku. Especially kwa wale wageni mnaweza pata ugumu kidogo, lakini na imani Timothy nipo kukupa kiu ya ubongo upate kuelewa vyema. Just follow me. After saying so, sasa tuende kazi. Prediction ya review yetu ya tatu, tumemwona Maigu akiwa ameota njozi mbaya sana kwa kuona mkewe mtarajiwa amefungua macho design kama vile kafufuka. Sasa hii ni ishara ya mambo kadhaa kuja kutokea kwenye next episode. Amini mpenzi wake Maigu kutokea kama mzimu na kumsumbua au majuto kumkuta Maigu, hatimaye kujilaumu kwa kitendo alichokifanya cha kumtoa kafara. Na hii ni kusaka mali na utajiri. Hakika majuto ni mjukuu na hatoki mbali, na Maigu atakiona cha mtema kuni. Prediction yetu ya nne, Janet tamaa inamsumbua na kumtesa mno, akosi kulia kila siku, kimeumana, amemtoa kafara mama yake. Sasa amemfuata mganga kwa makaburi na kumjuza kuwa utateseka sana, lakini mganga akamjuza kwamba bado sharti moja la kulala na maiti, na kama ukiona ngumu, kumbuka aliambiwa aende kwa mganga akalale naye. Sasa sijajua kama mganga atajuta. Sasa sijajua kama mganga ataamua afe au atajua ili aweze kulala na Janet au mizimu ndio itafaidi hii piskali. Then nimependa jinsi ambavyo Jojo na Naomi wanazungumza kwa usawa mmoja kwa sasa. Hakika wana furaha. Mwanzo wengi walichukizwa na manyanyaso ambayo Jojo alikuwa akimpatia Naomi, lakini funzo limemkolea Jojo na sasa yupo vizuri. Na nimependa kweli bondi yao, kama hii ni full kukinoa tumeno, tabasamu mpaka vijana wanavaa jeans. So far nimefurahishwa na maamuzi ya Ramso kubadilika na amekuwa kijana mwema sana, mcha Mungu hakika. Kumbe kuna wakati tujifunze kusikiliza ama kusikilizana. Yes, kama mume na mke au wapenzi wanaweza badili mtazamo na ukawa mzuri zaidi ya kuwa na ubepari. Then nimependa jinsi ambavyo Chacha amefanikiwa kurejesha usalama wa taifa kwa kijana mwenzake. Hakika mambo ni mazuri, ila Chacha kitakuramba usije kuniita nikakusaidia. Mimi nitakimbia miguu yangu iguse kisogo. Then wazazi wa Naomi wananipa raha sana kwa kuonyesha upendo wa kweli, na hivi karibuni mambo yapo vyema, japo naomba niulize swali. Hivi unakumbuka mzee wake na Ramso alienda kijijini lengo la kupata matibabu fulani, and kusudi lake ni kuigiza kama anaumwa ili Ramso aweze kubeba mikoba, na akili kumkichwa na kuwaje kama mzee Ramso akarudi na kukuta mwanaye dini imekolea? Muda huo wazazi wa Naomi wamesema hivi, wapo tayari kumpa chumba Naomi akae na huyu ampendaye, kwa maana mpenzi wake au mume. Sasa hii wewe unaionaje? Hebu kwenye comments hapo chini pakufai kuniandikia maoni yako ama mtazamo wako juu ya hili. Mimi nipo hapa kukujibu comment yako panapostahili na kulike pia. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili yetu kama Kibox Media Family. Also kwa wale ambao lugha ya Kiswahili ni changamoto, basi write your comments in English language and I will answer it or respond it according to what you have commented. See you until the next time. Ciao.